I go to school, maybe at standard 3 2, I could meet even the people that died long time ago.
We, ngoja kwanza kiasi hapo.
So the grand old man ataanza kupiga zile za mkwat na kutupa some bangles. Alafu there is a sign ambayo itampatia. Kama ni mimi nimezaliwa, nikishapelekwa sasa pale, zitaanza kuongea. Zitaongea aje? Baada ya kukunywa damu. I remember one time I entered one of the forests and I met this a very big python. Ilikuwa imemeza mbuzi.
Python hii tunajua.
Python yenyewe nikaikuta hivi.
Greetings my good people, hope mko salama kabisa na natumai kwamba mu buheri wa afya kabisa. Karibu tena sana, anafahamika kama Director Dasi, na hii leo niko na mgeni kwenye studio zetu, na nataka tu kwanza aweze kujiintroduce tuweze kujua ni nani, alafu tuweze kuendelea mjue ana yepi ambayo anataka kuweza kutuambia. Karibu sana mgeni wetu, unaweza kujiintroduce watu waweze kujua wewe ni nani.
Asante sana. Kwa majina naitwa Apostle Jeremiah Masinde Wekesa. Mimi nimeoa, mchungaji, niko na kanisa, niko na watoto sita na nimezaliwa mahali kunaitwa Trans Nzoia, sehemu moja ya Kiminini sub county. Hapo ndipo nimezaliwa na hapo ndipo nimelelewa. Asante.
Thank you so much, Apostle Jeremiah. Kuna hii mambo ambayo watu wamekuwa wakizungumzia sana about blood covenant, mambo na damu. Na natumai kwamba wasikilizaji wetu na watazamaji wetu utaweza kueleza kwa kiundani sana about blood covenant, kwa sababu utapata kwamba watu haya mambo hatuwezi kuyajua, na wewe kwa sababu unayajua, labda tu about when we are talking of blood covenant tunamaanisha nini?
Asante sana. Kwanza kabisa watazamaji pamoja na kunipatia nafasi katika show hii. First of all, blood, damu hufuata mtu na kila mtu ametokea mahali kwa sababu genesis yake ilikuwa ni damu. So unapata kwamba mimi katika kuzaliwa kwangu haswa mimi ndiposa nifike mahali nimefika. Nilizaliwa katika jamii ambayo walikuwa na beliefs, itikadi za kitamaduni na hiyo imani iliweza kunisumbua sana because nilizaliwa na nikaipata, nikapata kama ng'ombe zinachinjwa, nikapata kama kafara zinafanyika, mbuzi za kondoo, za kuku. Hiyo ni damu, hiyo ni umwagikaji wa damu. Na haswa sana najua mahali ambapo nyanya yangu pia alitoka wa kuzaa baba, maana yeye alikuwa ametokea kule Uganda. Kuna itikadi huko na katika jamii yao waliotoka kuna pia damu ambayo pia walikuwa wanaimwaga, na hata unaweza kupata damu inaweza kufuata mtu hata kama wewe umekuja ukachange jina ama ukachange imani ukasema leo nimeokoka, damu bado itakataa tu. Ndiposa unaweza kupata mtu ameweza kuzaliwa katika familia fulani, lakini kuna kitu bado tu kinamsumbua. Hiyo ndio tunamaanisha damu ya inafuata damu. Ukisoma Ezekieli 16 mstari wake wa 4 inasema, if you do not deny the blood, the blood will pursue you, kwamba usipokana damu, damu itafanya nini? Itakufuatia. Unaona? Ezekieli 16:4 inaongelea kuhusu vile unaweza kujidisconnect, na pia 35 mstari wa 6 ndio inaongelea kuhusu vile unaweza fuatwa na damu. So unapata kwamba hiyo damu inasumbua mtu kulingana na Genesis ametoka. Unapata mtu kama mimi before sasa nikuje nifike mahali nimefika, unapata kwamba mahali nilizaliwa nilikuwa natakikana Kuna vitu ilinisumbua hata katika maisha.
Yeah.
I grew up in a home whereby I was to inherit some traditional shrine because I'm the one who was, I don't know, the gods, miungu zilikuwa zimenichagua mimi to be doing the necessity, kulisha na kutoa hizo kafara katika hizo shrines ambazo ni ya babu.
Yeah. Yeah. Yeah.
So they were waiting me to grow up so that I could be initiated officially. So, but when I grew up, those gods were following me. They could even tell me when I go to school, maybe at standard 3 2, I could meet even the people that died long time ago.
We, ngoja kwanza kiasi, Apostle. Kwa hivyo nimesikiza venye umesema, umezungumzia mambo na itikadi, umezungumzia namna ambavyo damu inaweza kufuata mtu hata labda kwa majina, na ukasema kwamba wakati umekuwa ama wakati ulikuwa una grow, ulikuwa na ile kazi ama purpose fulani ambayo ulikuwa ufanye.
Yeah. Yes.
Na saizi unazungumzia unasema kwamba hiyo miungu ingeweza kukufuata. Unajua kuna mtu anatutazama anashangaa labda hiyo miungu inafuata aje mtu. Labda unaweza kuelezea watu, kwa sababu hata pia mimi naanza kushtuka hiyo miungu inakufuata aje? Unasema kwamba ingekuonekania, labda tuweze kujua ingekuonekania kwa njia ipi?
Unaona, wakati mtu anazaliwa,
Yeah.
these gods have the say.
Yeah.
Wakati mko na shrine or altar in that family, when you are born, a child should be taken to that altar.
Yeah.
So the gods will determine your future.
Yeah.
The gods will make decision whom you will get married to. If you are not going to get married, utakuwa tu, utaishi wewe. So they chose.
Yeah. Yeah.
And into every family zinachaguanga mtu mwenye ata inherit. So mimi when I was born, zilinichagua mimi.
We, na sasa acha tuangalie hapo, tuseme zimekuchagua wewe.
Yeah. Yes.
Tuseme kwa familia tuko kama watu sita, watoto sita. Ni huyu mtu ambaye zinamchagua, labda ana nini ndio yeye aweze kuchaguliwa, ama zinachagua tu mtu yeyote?
Yeah, kuna signs ambazo huwa zinafanya maybe the person who has been doing that one amekuwa mzee.
Yeah.
Kuna miaka ambazo lazima unazitumikia.
Yeah.
So the person ambaye amezitumikia lazima achukue the predecessor. Yeye ndiye anachagua, anaanza kumwandaa.
Yeah.
So anapomwandaa anafanya kwamba huyo mtu akuwe mature na gods zianze kumzoea. So the only thing they will do,
Oh. Yeah.
they will kill an animal, kama ni ng'ombe ndume.
Yeah.
So hiyo ng'ombe akishauawa, wanapeleka hizo damu katika hiyo initiating shrine.
Yeah.
So the grand old man ataanza kupiga zile za mkwat na kutupa some bangles.
Yeah. Yeah.
Alafu there is a sign ambayo itampatia. Kama ni mimi nimezaliwa, nikishapelekwa sasa pale, zitaanza kuongea.
Yeah.
Zitaongea aje? Baada ya kukunywa damu.
Yeah.
Because gods, miungu ina depend kwa damu.
Yeah.
Mtu asikudanganye. They don't eat anything. Ati zitakula ugali ama nini, zile zinakunywa damu.
Yeah. Yeah.
Na ile damu hata ukipeleka pale, utaona tu damu iko. But zenyewe zitakuwa zimeikunywa.
Oh, yeah.
So wewe ukishapelekwa pale na damu imepelekwa, zitaongea na huyo old man.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu kuna sign zitampatia.
Yeah.
Maybe ukienda pale unaona utakuwa unalia, unafanya nini, unasumbukana mtoto akizaliwa.
Yeah.
So after the naming unaenda kupewa jina pale.
Yeah.
Unatulia, unakuwa na amani. So hapo inaonyesha kwamba the gods have accepted you.
Yeah.
So unawekewa, kuna bango ambayo unawekwa kwa mkono ama unafungwa katika kiuno.
Kiuno, yeah.
Yeah. So hiyo ndio nilifanyiwa, nikafungwa kwa kiuno yangu, ilikuwa ya kiuno.
Yeah.
So as you grow for some years, unatolewa sasa, wanakuweka ya mkono.
Yeah.
Na every initiation lazima iende na blood.
Yeah.
So kuna gharama ya kila stage.
Kila stage, yeah.
Wakitoa ya kiuno, wakikuweka ya mkono, lazima ufanye nini?
Yeah.
Wanachinja tena. Because the gods zina depend kwa Damu.
Kwa damu, yeah.
When they don't fed on blood, they are so much angry. They can bring and some apart omen in the family. Utaona watu wanagonjeka ovyo ovyo, ama even they can make even some of the people members of the home to go mad. Yeah, so they are very dangerous if they don't eat the blood. So they depend on the blood. So mimi katika kuzaliwa kwangu, let me go back a little bit to explain. When I was born, my mother said, when nilipokuwa nimezaliwa, nilikuwa ni kama nalia. Nilipotoka katika tumbo ya mama yangu, katika kulia kwangu vile mtoto huwa analia, nilikuwa naimba. It was like a song.
Kwa hivyo acha tuzungumzie pale.
Yes.
Unasema kwamba wakati ulizaliwa wewe ulikuwa ni kama unaimba, lakini watoto wengi tunaona kwamba wakati wanazaliwa labda wanalia.
Yes. Yes. Wanalia, eh. But mine, nikizaliwa hiyo chini ya mti na nikapelekwa ndani ya nyumba, nikiwa katika hiyo harakati ya kulia kwangu, ilikuwa ni kwamba ilikuwa ni kama naimba.
Unaimba, yeah.
And that's why I came to be the best soloist. Yeah, traditional soloist. Yeah. That's why I could move from every home and home. Ningeimba, ningeenda kufanya hiyo circumcision. Unaona kama sahi August into traditional Western region.
Yeah, saizi August.
That is the area that I really obtained. Those gods could come to me and they could give me even new songs. Zile downloaded to without even mtu hata kunifundisha.
Yeah, kufikiria, kufundishwa, yani zinakuja zenyewe tu.
They just come. Because you are already theirs. Yeah. You are already theirs. Na mimi nasikia vile mama alienda kuona huyo mzee, because mama akiwa na mimba aliitwa na huyo grandpa. Akamwambia, "The one that you are carrying, it seems the gods are pleased with."
Oh.
So I came when I'm already covenanted. And that's why I started now to do these traditional songs without even having to practice or to do what. They just came automatic.
Zinakuja tu automatic, yeah.
And the funny thing is, do you know what? I could pass to the market, ningeenda kwa soko. Na vile ningeenda kwa soko, ningepita hivi. Watu wote sokoni wangenifuata. Vile tu ninaimba. Yeah. So I was a band soloist, somebody ambayo nilikuwa so marketable. But zinakusumbua because ilinifanya nika drop out of school in early stage because zinakufanya unakuwa uncomfortable.
Na sasa hebu turudi tena hapo.
Na uogi unakaa. Yes.
Umesema kwamba zinakuongoza unaimba, na wakati unaimba unakuwa na influence in such a way that hata ukiimba watu wanakuja wenyewe tu, ni kama unawavuta wakuje.
Yes. Yes.
Na sasa wewe binafsi wakati unaimba ama wakati zinakuongoza, labda watazamaji wetu wanataka kujua like what do you feel or how do you feel wewe mwenyewe, ama unakuwa tu kawaida normal?
Yes. Hauwezi kuwa normal because you are spirit filled world now. You are in that another world. Like now, for example, before the circumcision, is unaona damu nyingi zinamwagika because there are so many slaughtering. So the gods, they come also. They come also to join you. And that's why in a Bukusu culture, when somebody is being circumcised, you go to various homes of the relatives to go and call them. Even if there are any dead relative from that family, will attend that ceremony because it's a ritual ceremony whereby blood is poured. And that's why I normally tell people, don't joke with the blood. Any sacrifice of the blood somewhere is very, very sensitive and is very powerful. So whenever you see the blood somewhere, don't ignore. It is a very big sign. Because the time now, when somebody wants to be get some circumcised, for example, like me, during my preparation to be now in that age group, I was given that mandate now to go and call the relatives.
Circumcised, yeah.
And when you go to the uncle side to call them, where your mother comes, you find that they give you a bull.
A bull, yeah.
That bull, they will have to slaughter it. And you know what? They will make sure that bull, hizo sehemu ya kiume ya ng'ombe ndio wanakuvalisha.
Ya ng'ombe,
Alafu hiyo ng'ombe Wanahakikisha kwamba unapita katikati ya soko ukitembea, na wakati ambapo utafika kwa boma yenu, kuna ng'ombe mwingine pia amechinjwa.
Amechinjwa.
So you are initiated into families. Kuna mapepo za your mother side zitakufuata, umeziita, alafu your father side. So ile umechinjiwa huko, wanakuja wanakutoa tena, unaongezwa sasa ya boma tena.
Ya boma, yeah.
You see now? So you are mixed up into demonic ritualistic of the family ties and bondages. That's why unapatanga mtu anashindwa, hii ni madhabahu ya mama yangu ama ni ya baba yangu, because he's so confused because you employed all those demons from both sides.
Ya baba,
And funny enough, you see, many of the Luhya people, especially from the Bukusu clan, they get married early. Why? It is because you see now, the bull that was given and slaughtered and put on the neck for him, the bull was still young, ile ilikuwa inajifundisha kupanda kike.
Oh.
Sasa hiyo damu, wakati wewe ungali ka kijana kadogo pia wamekuvalisha. That's why you see there's a lot of early pregnant marriages during this season. Na utaona vile zinafanyika. Watch out. Wakati tutafungua shule, utaona so many girls are wako pregnant.
wako na ujauzito, yeah.
Sasa kijana ako standard 7, ana pregnant msichana ako standard 6. And that's why it's so rare to find someone ambayo anatoka Bukusu region, kijana amefanyiwa hiyo ritualistic, mwenye hajafanya nini, hajakuwa na kupeana mimba.
Mimba, yeah.
Yeah, because already we came when we are covenanted. So the blood is very powerful and is very covenanted. So okay, when I go back the way I was born, nikakumbuka mama akaniambia one day when I was still young kwamba alienda mtoni. Akirudi alipata nyumba haikuwa na dirisha, ilikuwa ni jikoni. Lakini alipofungua mlango alinipata nilikuwa nimegeuka. Vile alikuwa amenilaza si vile alinipata.
Kwa hivyo alikuwa amekulaza, tuseme labda umeangalia huku, lakini wakati ambapo alirudi akapata kwamba ni kama umegeuzwa.
Nimegeuzwa na ni kama mtu amekuwa kwa hiyo nyumba amenigeuza, ameniweka the other side.
The other way round,
So she was so frightened to the point whereby she said, "What has happened?" Because nilifunga mlango na nikifuli. Na so even kulingana kwake nilipokuwa ninamwangalia hivi nikiwa mtoto mdogo, she was sometimes being frightened. Hata kama wangekuwa wanaongea I was so keen to listen to the things whereby nilikuwa kama mtu mkubwa.
Mkubwa, yeah.
Yeah. Na nilikuwa tu ni mdogo because I was being controlled by the demonic altars now, because now they own me. I am their property. Yeah. So hapo ndio unapatanga mtu amezaliwa, alafu kuna vitu zingine unapata hata ukimwombea ama unamtakia kitu fulani kitendeke, haiwezi fanyika because this person is their property.
Haiwezi fanyika.
Unaona? Already they own him. They have drunk the blood, themefanya nini. So I remember one day nikiwa sasa nimelala, nimekata shule, I could go to circumcision areas. I could see many people that dead relatives that died in the very many years ago. Sometimes I could walk, then zinaniambia tu nitoroke, ninaweza potea. But funny enough, anything bad that could happen at our home, hizo vitu zinaniambia either mtu amekufa ama there is sick person ama something else has happened. I will only appear when there is a trouble or a problem. Yeah, so the covenant of those demons could now come and tell you, because when they are fed well, they will go and tell you. But they will make sure zinakuwekanga into awkward situation. When I say awkward situation is whereby you find yourself that siogi. Yeah, huwezi oka, you look dirty.
Unakaa tu huogi na uko comfortable, uko sawa kabisa.
I'm just okay. Somebody could say maybe you're a mad person. Even they could find me in another market, and then they could, the businessman, they could go and home and say, "We saw your son somewhere." They say, "He lost, we saw he disappeared 4 months ago." But I greet them, I tell them I'm okay. Yeah, they could just move you from one place to another.
Na sasa umezungumzia unaweza kudisappear, hauogi, unapotea, then when something has happened, kitu imefanyika labda kwa society kule nyumbani, then unarudi. Sasa watazamaji wetu wanashangaa, ukidisappear hivyo umeenda wapi?
I could just go to even I could even take camp even in the forest. They could lead you. Sometimes I was entering a very big forest. There's one of the forests at our home here. I could go inside. They could direct you inside the forest. I remember one time I entered one of the forests and I met this a very big python. Ilikuwa imemeza mbuzi.
Python hii tunajua.
Python yenyewe. Nikaikuta hivi. Then there's a time I met some, I think they were armed robbers. Walikuwa wanakaa ndani kabisa. Nikaingia kwa hiyo pori ndani kabisa. When they saw me, they disappeared. Walikuwa wamepika chakula nini nini. I carried the food and then I went away. Zinakufanya mpaka zinaku keep away from the clean environment.
We.
They want you to hide. Yeah. Na mtu akikupata anaona kama wewe ni mwendawazimu, but you are just normal.
So ni kama unakuwa kwa literature tulikuwa tunasoma ni kama unatoka kwa realistic world unaenda kwa unrealistic world.
Yes.
Unaenda kwa unrealistic world.
Exactly. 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 It happened to me like that.
Yeah.
And sometimes I could see even my grandfather who died like in 1953.
Yeah.
And I could see and even talk to him. Yeah. And even I could come and tell my mother, "I found your father and he told me this and this." I could tell them the things that were happening some years ago when even my mother was just a little girl.
Yeah.
So those blood covenants are very strong.
Yeah.
Yeah. If you feed them, they will also come to give you information.
Yeah.
They are called familiar spirits. Those are the familiar spirits. And that's why people sometimes they can use familiar spirit and then you think it's a Holy Spirit. Those are the blood that tell people.
Yeah.
Yeah. They can tell you the future. They can predict who are the son, who is your father. Those are the things.
Yeah.
Yeah.
Na sasa tukizungumzia hapo kwa spirits, the way you are behaving, unapotea, unaenda kwa forest hivyo. Unajua majority of the people, haswa kwa hawa even tuseme Gen Z, hizi story tunazisikia tunaona kama ni story za jaba. Nikisema story za jaba, tunaona ni kama vitu hazi exist. Tunaona ni kama vitu hazi exist, na there are so many people outside here hawajasikia vitu kama hii, ama wengine wanasumbuliwa hawajui wanasumbuliwa na nini. Na wengi wenye wanatutazama, I'm very sure kuna watu wanasikia hii wanaona ni kama unaongea vitu zenye haziko, na ile hali hizi vitu ziko.
Yeah. Ziko. Ziko kwa sababu they could not understand because
Yeah. Yeah.
these are the things that you cannot see them with the naked eyes, but they are moving and they are working and they are operating in the spiritual realm.
Yeah. Yeah. Yeah.
So you need at least to be, that's why the devil is a spirit and God also is a spirit.
Yeah. Yeah.
And that's why if you are not in spirit, you cannot understand these things.
Yeah. Yeah.
Until you are in spirit, so that you will know.
Yeah. Yeah.
And that's why we are transformed.
Yeah.
Yeah, we need to transform to enter into another spirit of God so that we can know these things.
Yeah. Another, yeah. Yeah.
Like now I remember the time I was, now the time when I was being circumcised. Now, in the morning, you are taken to a place of water, very cold place, where the water is.
Yeah.
So when you are taken to that place, you are being removed all the clothes.
Uh-huh.
So you are being initiated. And that place, when they initiate you now, that place, there is some of the, I call it a string, eh?
Yeah.
Attached as something attached. They put you on your head. They are now communicating you to the spirit world.
Yeah. Yeah.
Yeah, it's like these boosters now. You see the boosters, when you call from this place, another booster will connect you to another one.
Yeah. Yeah. Yeah.
So you are already initiated to a demonic world. And that's why when somebody is being cut in the morning, the demons have already drunk the blood.
Yeah. Yeah.
So he cannot feel any pain.
Yeah.
Yeah. You see?
Yeah.
So in that situation, you find yourself kwamba huyu mtu hata kama ataguswa na nini, hawezi. Because all the nights wame appreciate calling the names of the demons, singing bad songs, demonic songs.
Yeah. Yeah.
So mapepo zinakuguard.
That's why I said early, you become now their property.
Their property.
So the young people cannot understand, because I remember there is something that happened during the demonstration of our GNC. But it's something that people never knew. You remember going to speak to the spirit of a dead person, even though it was an idol or a monument, that nini, hiyo mnara ya mtu yote alikufa iko na nguvu.
Alikufa, yeah.
Na ndio uliona Gen Z wakakuwa na nguvu ingine wakati moja, waliamuka kwa sababu walienda wakaitupia chakula hiyo mnara ya Dedan Kimathi, wakaiongelesha wakilia walipotoka hapo. So waliona hata kama wangekuwa wanashutiwa hawaoni kifo, because already wamechukua hiyo spirit.
Hawaoni kifo,
So ni hiyo field marshal ya Dedan Kimathi ilikuwa imefanya nini? Imewaingia.
Imewaingia,
So hawakukuwa watu wa kawaida. Yeah. So it changes somebody, it transfers you to another level, for another world. So you become another world. Unakuwa wewe ni spirit sasa.
Na umeweza kuzungumzia, acha nikurudishe nyuma kiasi. You have talked about that circumcision ceremony, unasema kwamba unawekewa labda udongo, kuna ule unyasi ambao unawekewa kwa kichwa, na hata wakati unaenda kutahiri ni kama hauhisi huo uchungu. Na umesema kwamba pia ile damu ni kama ile miungu already ni kama isha take their part. Imekunywa damu, we ukienda hapo ni kama unakuwa owned, you are already owned to kwa hiyo miungu. Labda uweze kutuelezea kwa sababu ni vitu ambavyo vinafanyika na saizi kwanza tuko tunaelekea mwezi wa 8 na tunajua kwamba kule Western vitu kama hivyo vinafanyika, ama hii ndio ceremony ambayo zinaenda kufanyika. Labda utuelezee tu wakati labda yule mtahiriwa ama yule mtoto anaenda kutahiri amefanyiwa hivyo vitu vyote, like how is it the process inafanyika aje na anakuja akuwe affected aje? Kwa sababu mi husikia tu kwamba hata anapotahiriwa sijui ataingizwa kwa nyumba kwa njia ipi, vitu kama hiyo inamaanisha nini pia?
Okay, sasa first of all nikirudi kidogo, the boy anakuanga prepared, anakuja anaambia the father, "I want to be circumcised." Na hapo ndipo watu wengi wetu wamekuwa initiated to this demonic world. And that's why nilisema mimi watoto wangu sitawapitishia pale, because I have seen how the demons have been transferred to us.
Yeah, true the same.
Hata kama umeokoka and you pass through that area, hizi vitu zitakuja kukuaffect one or in the other way. And this is how it does. Kwa mfano umeenda tu, umekuwa kijana sasa, umeenda to the uncles, umeita, they are coming. Umeenda kwa your father's uncles, umeita, wanakuja.
Umeita,
So the time of the ceremony ambayo wanaenda kukuinitiate sasa, hiyo ndio siku ambayo ukishaitana hivyo wamekupea hiyo ng'ombe. Na nilisema mapepo, covenant ya damu is very strong. Kwa kila demonic world, the blood is the highest. Any place ukienda kwa mtu ati wale wanaendanga ati kwa mganga ati unapewa kitu, hapana. Mganga mwenye huwa anachinja, that is huyo ndiye the real one, huyo ndiye ako na real god. Lakini mwenye anakupea hii ya kienyeji sijui ya nini, hiyo hapana. But the real one ni yule mwenye anachinja. So katika ulimwengu hiyo, ukishaenda kwa mjomba uchinjiwe, hiyo ng'ombe ukishakuja unatolewa, unawekewa hii ya hapa sasa ya boma. Na wanachinja, kuna miti fulani zinatengenezwa kwa kala ka shrine, miti 40 different sticks, na wanaziongelesha, alafu wanaweka hiyo damu kwa hiyo nini. So you are already covenanted to that. Alafu hii ng'ombe yenye itachinjwa kwa boma, wanachukuanga sehemu ya matumbo, wanakupaka wewe, they smear you, so you smell so bad. Na ndio unaona mtu anakuanga tu rejected. That's why many people unapata amesoma tu, hata ni mtu amesoma tu from western huko, unapata tu kijana amesoma, lakini kazi yenye anafanya mpaka unamuuliza, na huwezi kuapply kazi fulani hapa, anakwambia tu mimi nataka tu hii. Ni mtu anakuwa contented tu na vitu kidogo because you are always rejected. So anything that comes good into your favor haiwezi kukubali. So unapata kwamba huyo mtu akishawekewa hiyo samati ya ng'ombe, anavalishwa hiyo nyama, Anaenda anapelekwa asubuhi mtoni.
Yeah.
Then akikuja hivi before akutane na mtahirishaji, the circumciser, you find that this boy now anafanya nini?
Yeah. Yeah.
Anakutana na baba yake. The baba yake anampatia fimbo.
Yeah. Yeah.
Ndio unaona many Luhyas or many Luhyas in Bukusuland, they are watchmen because the father anakwambia hii fimbo ndio utakuwa unasimama tu nayo hivi.
Yeah. Yeah.
When you go into the downs and the big shops, you'll find these people are standing there.
Yeah. Yeah.
Yeah, they love that job so much.
Yeah.
Alafu hii matumbo unapata tu mtu anakwambia bora nikuje nifanyie chakula, I don't need more than that.
Yeah.
Ndio unaona sometimes wanasemanga, ah, hao watu ni mawatchmen na cooks because ile matumbo walikupea.
Mambo mengine, yeah. Yeah. Yeah.
You don't need more than that.
Yeah.
Akishakula, yeah, imeshiba.
Iko sawa. Yeah.
So you see it's a covenant whereby inakuja even ina affect maisha ya future ya mtu na mtu anakuwa affected.
Yeah. Oh.
So akikaa pale, akisimama akatwe, auntie anakujanga na mwiko kama amekaa pale, anakuja na mwiko, anakulambisha na anaacha. Hiyo mwiko akikulambisha na anaacha, inamaanisha kuna vitu utakuanga unaviona hata kama una test vinakuondokea.
Oh, Vinakuondokea.
Ndio unasikia mtu anakwambia nilikuwa karibu nimefika tu kwenyewe. Yeah. Even you see in leadership, unaona tu ati alikuwa almost anakufa, almost amefanya hivi, almost. Yeah, that's why in Bukusuland, to get even a leader, we are having a problem until we discover this problem of blood covenant. Yeah, we need to tell our leaders until they disconnect and break it, itawasumbua.
We?
Yeah.
Thank you so much kwa watazamaji wetu. Najua kwamba hatuwezi kumaliza saizi. Nitaweza tena kumrudisha Apostle ili aweze kutuletea sehemu ya pili, part 2, na tuweze kujua, kwa sababu haya mambo lazima tuweze kuyazungumzia, lazima tuweze kuyajua, na labda tu nimpe Apostle nafasi aweze kusema jambo la mwisho, lakini nitakuwa namrejesha tuweze kufanya part 2. Apostle.
Yeah. Thank you so much. Asante kunipa nafasi ya pili kwa sababu ninajua ndio nilikuwa ninajaribu kuelezea.
Yeah. Yeah, true.
So niliposema ninaitwa Apostle Jeremiah Masinde Wekesa na wale ambao wanataka kunipata namba yangu ni 0724 617604 ili tuweze kuomba, ili uweze kufunguliwa kutoka katika hii utumwa na mambo mengi zaidi.
Yeah. Yeah.
Vile umesema utanipa nafasi ya pili ili tuweze kuzungumza.
Yeah. Yeah.
Ninasema namba yangu ukitaka kunipata, kanisa linaitwa Kisima Ministry Church Embakasi.
Yeah.
Namba yangu ni 0724 617604, 0724 617604. Maombi ni bure, njoo tuombe, njoo tuweze kufunguliwa katika utumwa. Damu ndio iko inasumbua watu wengi na hawajajua. Until you know the secret, you cannot recover.
Yeah.
So thank you so much. God bless you for giving me an opportunity.
Karibu sana. Thank you so much our viewers. Namba ya Apostle nitaweza kuipin pale kwa screen. Mkitaka maombi, mkitaka any inquiry, uponyaji, kila kitu muweze kumpigia simu. Asante sana Apostle kwa kuweza kujiunga nasi, kuweza kuelimisha watu. Nafahamika kama Director Dasi. Tukutane kwenye sehemu ya pili. Shukran.